Ujambo mtazamaji wa Matukio Daima, na tuna kila sababu ya kuweza kualika katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Na leo ninaye mmoja kati ya watiania, na siwezi kusema kwamba mtiania ndiye mbunge ambaye yupo madarakani na anakwenda kumaliza muda wake, lakini anastaafu ila bado yupo, Mheshimiwa Venance Mwamoto. Lakini kwanza yana majina yake. Karibu sana kwa majina yako, watu waweze kufahamu.
Asante. Mimi naitwa Venance Metusala Sinzila Mnyang'ali Makungu Mahafu Songa Madete Mwana Mbelege Mwamoto Kanyaga Tena Kanyaga Twende Tena.
Venance Metusa Sinzila Mnyang'ani Makungu Maafu Songa Madete Mwana Mberege Mwamoto Kanyaga Twende Tena.
Metusala Sinzila Mnyang'ali Makungu Mahafu Songa Madete Mwana Mbelege Mwamoto Kanyaga Twende Tena Twende Tena.
Majina mpaka anajaza karatasi lote la kupigia kura.
Ndio majina yangu.
Haya majina kwa nyie wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu, majina haya yana maana gani hasa?
Haya maana yake ni kwamba Venance ni mimi, alafu baba yangu mimi Metusala, alafu Metusala baba yake ni Sinzila, Sinzila baba yake ni Mnyang'ali, Mnyang'ali baba yake Songa Madete, Songa Madete baba yake Mwana Mbelege, Mwana Mbelege Mwamoto Kanyaga Twende ndio tena ni AKA.
Kanyaga tu. Okay. Kwa hivi ni kizazi kizazi hadi kizazi.
Kizazi kwa kizazi. Na nafanya hivyo ili tusipoteze watoto na vizazi visipotee.
Kwa hivi sio tunaitwa kina Francis Godwin.
Wenyewe hamna mwelekeo, huwezi kujua wewe kabila gani, unatoka nchi gani, unapoteza ile ID yako, identity.
Okay. Mtazamaji, kwamba unaona faida pia ya kutunza kumbukumbu ya ukoo wako. Yaani hii inafanya kizazi hadi kizazi kiweze kukukumbuka na kijue chimbuko ni wapi.
Ni kweli.
Vinginevyo kwamba unaweza kukuta umeenda kuoa kwenye familia yenu.
Ndugu,
Safi sana mheshimiwa.
nakushukuru.
Mheshimiwa Mwamoto, kwamba wewe ni mbunge ambaye umekwenda kumaliza muda wako, labda kabla ya kwenda kutangaza nia, unajivunia nini na una sababu gani ya kutangaza nia?
Mimi niseme tu, bahati nzuri wanasema watu wa Kilolo ni waelewa. Wanajua tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika. Nilipokuwa naingia Kilolo, kienda ile tarafa ya Mazombe, moja ya tatizo kubwa lilikuwa ni maji. Lakini leo maji ni history. Na nilikuwa nikifika nikifanya mikutano pale, wananiambia kabisa kama maji hayatatoka usiombe, usivute kula, usivute fomu. Lakini pia Kilolo yenyewe ilikuwa na changamoto nyingi kwa maana ya tarafa ya Kilolo. Tatizo kubwa lilikuwa habari ya afya. Afya wilaya ya Kilolo pamoja na kuwa ni wilaya ya takriban sasa na miaka 19, miaka 18, karibu 18, lakini ilikuwa haina hospitali wala kituo cha afya. Tulikuwa tunatumia hospitali teule ya Ilula pale. Lakini leo tumeingia, tumeboresha kwanza kituo cha afya Dabaga, na kelele zangu watu walikuwa wanasikia. Tumekuja tumejenga hospitali ambayo ni ya mfano kwa nchi hii. Lakini acha hiyo, tumejenga sasa kituo cha afya vipya vinne vingine. Tuna kituo cha afya ambacho tunamalizia pale Ruambuyuni ambayo ilikuwa ni shida kubwa. Lakini tuna kituo cha afya kiko Ng'ang'a, kiko Nguruwe, kuna kituo cha afya kiko Ukumbi, na kituo kingine cha afya ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimwomba tutakijenga pale Ilula. Kwa hiyo hizo ni changamoto kwa sababu bila afya sio rahisi kwenda. Tuna swala la maji. Tuko na shida kubwa sana ya maji sehemu kubwa. Kama ninavyosema siku zote, wilaya ya Kilolo shida sio maji, uwepo wa maji, shida ni usambazaji wa maji safi na salama.
Wa maji. Okay.
Sasa hivi tume 76% wilaya ya Kilolo ina maji safi na salama, na nikufungulia tu. Na tunaendelea 76.
76%. Na shabaha serikali kwamba ilikuwa anataka kuweza kufikisha maji asilimia ngapi?
Angalau shabaha yao ilikuwa maana walikuwa 34%. Tumefika 76. Tulitegemea tusingefika 76
Na hii 34% ilikuwa kwa kipindi gani cha utawala?
kwa utawala uliopita, kwa maana utawala uliopita tumekuta ikiwa 34. Lakini sasa hivi tumepush mpaka tumefika 76. Kwa maana hiyo tuko sehemu kubwa, sehemu nzuri.
Nafahamu kwamba Mwamoto, kwamba wewe ulishapata kuwa mbunge wa jimbo la Kilolo, na kabla ya hapo kwamba ukapumzika Ama kwa kupumzisha kwa kipindi cha miaka 5.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho kilitokea? Nini ambacho ulikifanya kwa miaka 5 ile ya mwanzo, na sababu gani ambayo wananchi wakaja tena kukurudisha?
Unajua ubunge ni sawa na kuwa rais wa nchi. Kwa miaka 5 inawezekana watu wengine wasione kitu kilichofanyika. Ukiingia kama mgeni una miaka 3. Kwanza wilaya Kilolo niligawa jimbo mara 3 kutokana na tarafa. Na changamoto zile ziko tofauti. Changamoto ya Kilolo, tarafa ya Kilolo ilikuwa ni miundombinu. Kwa hiyo nilidili zaidi na miundombinu na nikawaahidi wananchi kwamba mimi nilishakuwa mbunge. Nikikosea safari hii nitakuwa nakosea kwa kupenda, kwa sababu siendi kujifunza. Ningekuwa ndio nimeingia kwa mara ya kwanza kwamba jamani, basi nilikuwa najifunza, lakini safari hii kazi zimefanyika. Miundombinu ambayo kwa wilaya ya Kilolo, kwa tarafa ya Kilolo watu wameona. Na mpaka sasa hivi barabara, tuna barabara ya lami ya kutoka Kilolo kuja Iringa kilomita 10.
Mheshimiwa Mwamoto, kwamba ni sababu tunataka kuweza kujua sababu gani labda wewe kwamba umeweza kuleta hao mawaziri wengi zaidi Kilolo ukilinganisha na majimbo mengine.
Kumbuka mimi nilikuwa ni kiongozi wa chama ndani ya bunge, na hata mawaziri hao mimi wakiingia ndani ya bunge mimi nakuwa bosi. Wanakuwa mabosi zangu wakitoka nje, tukitoka nje, lakini wakiwa ndani kule mimi ndio bosi wao. Na nilikuwa nahakikisha kwamba bajeti zao zinapita, kwa sababu bajeti ni nani achangie kwenye bajeti, nilikuwa hiyo kazi yangu mimi. Umeona? Na kwa hiyo mahusiano, mambo ya mahusiano. Kwa hiyo ninapokuwa na jambo walikuwa wanaitika kuja kunisaidia. Na walikuwa wananisaidia kwa maana niendelee kuwepo ili wilaya ya Kilolo iende. Umeona mambo yaliyofanyika Kilolo. Mengi. Yamefanyika mengi na ni makubwa kwa kipindi kifupi.
Na nyie Kilolo sasa, kwa sababu Kilolo ilikuwa ni moja kati ya wilaya ilikuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu.
Ndio.
Na mmewezaje kuweza kutatua changamoto ya miundombinu?
Moja kama nilivyosema kwamba mahusiano yale, na unakumbuka alipokuja rais kuja kuweka jiwe kwenye shule, kwenye hospitali, moja ya kilio nilichompa pale mbele yangu ni swala la miundombinu, na nikamwambia tunakushukuru rais leo kwa kufika, barabara imetengenezwa kwa sababu wewe ulikuwa unakuja. Umeona? Mheshimiwa akaniahidi pale, kwa sababu wewe unanisumbua sana, ni msumbufu, unanipigia simu mara nyingine mara nyingi, na kweli nilikuwa nampigia simu. Kwa hiyo nitakupa kilomita 10 10. Kwa hiyo zile 10 za rais ndio unaziona zile. Na mimi nataka nikwambie katika wilaya, katika mkoa wa Iringa, wilaya ambayo ni tajiri, ambayo inakwenda kuinua uchumi wa mkoa wa Iringa ni wilaya ya Kilolo. Lakini kilichokuwa narudisha nyuma ni ubovu wa miundombinu. Leo hii tuna, kama nilivyokuambia, tuna kilomita 10 hizo, lakini baadaye tayari wanaongeza mpaka Iringa mjini. Tuna kilomita 18 za kutoka Kidabaga kwenda Boma la Ng'ombe. Tuna nyingine ambayo inaanzia Kilolo Dabaga Idete kwa lami. Na sasa hivi ninavyokuambia mlima Msonza tayari mambo mazuri. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ni kwamba tunaenda kuinua sasa tunaenda kuinua pato la mwana Kilolo na mwana Iringa kwa ujumla.
Mtazamaji, tutaka kuweza kufahamu, watu wamekuwa wakishangaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini mnajenga kwamba ujenzi wa barabara za kwenda kwenye mashamba, labda mbunge kwa sababu upo hapa, kwamba barabara zinakwenda kwenye mashamba, mashamba yapi?
Kwanza nataka nikwambie kitu. Ujenzi wa kuunganisha barabara kati ya mkoa na wilaya ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kila mkoa, kila wilaya itaunganishwa na mkoa kwa lami. Sasa wilaya ya Kilolo kwa muda mrefu ilisahaulika kwa sababu ilikuwa hamna mtu anayepiga kelele. Kwa hiyo mimi nilipofika, kilio changu cha kwanza ni barabara, miundombinu. Kazi imefanyika, mheshimiwa amekuja, ameona kwamba kama tuna hospitali nzuri kama ile, kwa nini tusiwe na barabara za lami? Kama tuna uchumi mzuri kama ule, kwa nini tusiwe kuwa na barabara za lami ambazo sasa zinaenda kututoa sasa sio wanakijiji tena, kwa watu wa mjini.
Na labda sehemu nyingine unakuta uwepo wa watendaji wa serikali inakuwa ni changamoto kuweza kusukuma maendeleo. Labda mkurugenzi amekuwa kusaidia vipi ama mkuu wa wilaya amekuwa kusaidia vipi kuona mambo yanakwenda wilayani Kilolo?
Unajua, kitu kikubwa ni mashirikiano. Ukiona kuna ugomvi au kutokuelewana kwenye maeneo, mimi niseme wote walikuwa wananisupport. Ukiona kuna ugomvi, kuna hiyo ni katika kukanyagana, katika kufukuzana na maendeleo. Lakini mara nyingi ni swala la kuingiliana kazi. Mkurugenzi anajulikana kazi zake ambazo zinajulikana.
Mkuu wa wilaya na kazi zake zinazojulikana, mbunge na kazi zake. Kazi ya mbunge mimi ni kupiga kelele kule na kuhakikisha fedha inaletwa kwenye wilaya yangu. Kazi ya mkurugenzi ni kuhakikisha kwamba zile fedha zinazoleta zinafanya kusudio ya ile fedha zilizoombewa, zimeombewa kwa ajili ya hospitali, ziende hospitali. Na kazi ya mkuu wa wilaya ni kuangalia tu kwamba fedha zile zisiliwe, zitumike vizuri na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Lakini mkienda mkaanza kuingiliana, hamtaelewana, kwa sababu mbunge anataka kufanya kazi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anataka kufanya kazi ya mkurugenzi, au mkurugenzi anataka kufanya kazi ya mbunge, hamtakwenda sawa sawa sawa.
Na kwa wewe hao watu wamekusaidia vipi kuona kwamba mambo yanakwenda Kilolo?
Tumekwenda japo sometimes wakati mwingine mnagongana gongana, lakini tumekwenda, ndio maana unakuta maendeleo yapo. Lakini na hakika kama tutaendelea kushikana zaidi, Kilolo itapaa.
Na kwa nini sasa, labda mtu akikuuliza kwa nini Mwamoto unagombea tena ubunge?
Nimesema kazi ya ubunge si kazi. Ukitaka kumpima mbunge mzuri au rais mzuri, huwezi kumpa miaka 5. Unampa angalau miaka 10. Ndio kipimo. Kwa sababu kama nilivyosema, miaka 5 ni miaka ya matazamio ya kujifunza. Mimi nimekwenda haraka kwa sababu nishakuwa mbunge, kwa hiyo sikujifunza, mimi kanyaga twende. Nimeenda na kufanya kazi. Na ndio maana wananchi wangu nilikuwa nawaambia sitakuwa nakuja sana huko kwenye mikutano. Nataka mnione kwenye maendeleo. Muone yale mliokuwa mnapiga kelele yanafanyika. Leo hii nikienda sehemu yoyote, niwaambie niliahidi nini? Bado kipi? Hawana. Wengine wanasema ushamaliza mzee. Tulikuwa tunakusubiri tukuone wewe. Tukupongeze, tukuchinjie kuku ule. Kwa sababu ukienda kila kata kuna kitu kimefanyika kikubwa. Na ndio maana naamini madiwani wangu wengi watarudi, karibu wote watarudi. Wana vitu vya kueleza. Mimi sina kata, mimi na jimbo, na jimbo wako madiwani. Kwa hiyo kila diwani nikimsimamisha hapa leo, sema vitu gani vimefanyika, atasema.
Hadi wa Chadema.
Wa Chadema nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Nilikuwa nashambulia mwenyewe pale. Nilikuwa sitaki wale wakose haki zao za msingi, kwa sababu najua walikuwa na hasira tu. Nilikuwa naamua kufanya zile kata mbili, nafanya mimi na mkurugenzi, na ndio mara nyingi DC alikuwa anakwenda sana pale.
Sehemu nyingine kwamba tunaona mbunge kama wa Chadema kwamba haendi kwenye kata za madiwani wa CCM, na kama mbunge wa CCM haendi kwenye madiwani nani kwenye majimbo ya madiwani wa Chadema, kwamba unafikiri kwamba siasa imeathiri vipi utendaji kazi wako?
Mimi niseme ndio maana nilisema wale ni watoto yatima. Wale zile kata mbili. Kwa hiyo kwa sababu ni watoto yatima, basi tukakubaliana mkurugenzi, mbunge na DC kushambulia zile kata kwamba wale wasijisikie yatima, kwa sababu rais wetu alimpa kura. Kwa hiyo lazima tuone kwamba ni wa kwetu, ili wajirekebishe, basi waone kwamba kitu kimefanyika.
Labda kwa kumalizia, Mheshimiwa mbunge, kwamba tunataka kuweza kujua vipaumbele vyako japo vitatu au viwili, kama iwapo chama kitakupa ridhaa na wananchi wakakupitisha tena kuwa mbunge.
Ya kipaumbele sasa hivi cha kwangu cha kwanza ni kuhakikisha miundombinu ya uhakika. Kwa mfano, kuna kata kama Kimara wameteseka kwa muda mrefu, japo sasa hivi suluhisho linakwenda sehemu yao ambayo ilikuwa inasumbua tunaenda kuijenga kwa mawe. Kata kama Muhanga, hizo ni kata za pembezoni ambazo tunaenda kuunganisha na Morogoro. Ni kilio cha muda mrefu. Serikali imetenga fedha safari hii ambazo zinaenda kutumika sasa kwa ajili ya kuunganisha na mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi waendelee kuniunga mkono. Nina mambo ambayo tumeanzisha haya yanaweza yakapotea. Lazima awepo yule mtu ambaye alianza akamaliza. Mheshimiwa Rais najua atarudi na mimi wanirudishe, kwa sababu wanasema kama timu inacheza vizuri, usitoe mchezaji, wacha aendelee kucheza. Ukitoa utapata athari, kwa sababu mpaka azoee itamchukua muda mrefu. Kwa hiyo na hakika striker wetu Magufuli yuko pale, na sisi mabeki tupo, tuendelee kumsaidia kupandisha timu na kuleta ushindi.
Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba leo mtangazania wetu kwamba ni mbunge aliyemaliza muda wake jimbo la Kilolo, Mheshimiwa Venance Mwamoto, mzee wa Kanyaga Twende ama Kanyaga Tena ama Twende Tena,
Kanyaga twende tena tena, kanyaga twende tena na Magufuli, Kanyaga twende tena na Mwamoto, kanyaga twende tena na CCM.
Kanyaga Twende Tena. Naam, basi ndiye ambaye tumekuwa naye kwa siku ya leo, na mengi amepata kuweza kueleza, na hata labda maswali ya kwako ambayo ulikuwa ukiyauliza umepata kuweza kujibiwa, na nafikiri kesho kutwa tutakuwa naye hapa na tutakuwekea simu wewe mtazamaji wa Matukio Daima, utapata pia kuweza kumuuliza kwa njia ya simu ili uweze kujibiwa hayo ambayo labda bado hujajibiwa, ama kuweza kumwagiza yale ambayo unatamani kama kumchagua aendelee kuwa mbunge. Mimi naitwa Francis Godwin, asante, na bado unayo nafasi kwa wewe ambaye unataka kugombea udiwani, wewe ambaye unataka kugombea ubunge, na wewe mtiania wa nafasi ya urais, unayo nafasi kuweza kufika hapa kuweza kueleza nini ambacho utakwenda kukifanya, lakini kubwa zaidi kwamba uliopo mbali unaweza ukatupigia 0754 026 299 ukapata nafasi hii ya kuweza kuzungumza nasi kwa njia ya simu. Asante na kwa heri.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali.